Wewe sitaweza.
Bila wewe Sitaweza.
Tulia. Hao maadui ni wengi. Kwa kitendo kuona tu unakata
Tamaa, yes.
Naomba ukashinde mwanangu.
Amen, amen.
Na unaposhinda wasikie habari njema badala ya vitu vyao.
Amen, amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna jeshi hata watoke Babati, watoke Singida, watoke Kilimanjaro, watoke Mtwambu, wote Wambulu wote na Wanyaturu na Nyiramba. Nataka nikuambie umati wao ni watu, lakini wewe unaye Bwana wa mabwana ndani yako.
Yes.
Biblia inasema kuna mtu jasiri akasema wao wanataja magari na nini na farasi, na mimi nataja jina la nani? La Bwana. Kwa jina la mabwana na wachia maadui hayo katika jina la Yesu. Nakiri mbele zako na kubandika jina la Bwana ndani yako.
Amen.
Piga kelele, siogopi magari,
Siogopi magari.
siogopi magari ya jeshi,
Siogopi magari ya jeshi.
Nabeba jina la Bwana, Nawavaa,
Nabeba jina la Bwana. Vaa. Yes.
Nawavaa katika jina la Yesu. Wakipaki magari usiogope kitu cha aina
yoyote. Yes.
Hata kama kakao ni mjeshi kama ule mama, mi najua tu ni mmoja, ila mi naye Bwana wa mabwana.
Yes. Man, man.
Najua ninaye Bwana wa mabwana. Wao wanataja magorofa, mafarasi, manini, lakini mi naye jina kubwa.
Man.
Na jina kubwa.
Yes.
Ninaye jina kubwa, haijalishi wananishusha kwa namna gani, mimi ninaye jina kubwa. Nambariki mtu mmoja aliyeokoka.
Gari ya mabadili.
Haki ya Mungu hajaamini na gari. Mtu mmoja aseme nataja jina la Bwana,
Nataja jina la Bwana.
Wataanguka.
Wataanguka.
Nani mtu mmoja aseme nawaangusha? Piga kelele gani?
Nawaangusha.
Nafuta aibu za watu hapa katika jina la Yesu na kutambulisha Yesu mbele, sisi tunamfuata.
Akasema, akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo.
Piga mtu aseme ni yule aliyekuwa anampiga vita. Nasemaje? Usikubaliane na mtu wa aina anayemsema mtu lakini jioni wanakuta kataa. Sasa mzee, asitokee mtu anakuambia mimi na hiyo huduma ni vitu viwili, alafu yeye akitoka jioni anaenda nyumbani kwa mchungaji. Niseme, mnatafunana ninyi ninyi kwa nyinyi, wanakudhoofisha kwamba mimi sitafanya, lakini baadaye ikiisha mama Vanessa yeye anapanda zake toyo kwa mchungaji na matikiti maji na kiroba cha unga. Niseme mzee, wewe unatembea na laana, mwenzako anajisafisha kila itopo. Na ana uwezo mwingi wa kukuzima usisonge mbele kwa njia ya aina. Nikwambie kitu baba, haki ya Mungu, hata ukisema leo usikanyage chemchemi, ukiondoka ukatuachia Yesu wetu, nenda na safari njema, nenda na Mungu akutangulie, lakini usiondoke na Yesu wetu, maana Yesu kumpata ni kazi. Yesu hapatikani kirahisi eti baba. Kuna watu wenye alama za misumari kwenye migongo yao. Kuna watu wamepigwa majumbani mwao kwa sababu wameokoka, hujui? Alafu nije nikuheshimu wewe kwa dakika 2 ambazo sitakuona kesho. Wewe nenda. Alafu niachie huyu anayepigwa vita. Maana najua huyu nitaenda naye. Ila wewe utaharibu alafu utaondoka. Nenda. Ila niachie huyu.
Amen.
Usimpige huyu. Huyu ananiheshimu. Lakini wewe unaweza usiniheshimu. Watu wanakusifu kwa sababu nimekutambulisha. Na kutambulisha kwangu ndio kuna kontesa. Kumbe nisingekutambulisha angekuchukulia wakawa
kawaida.
Unawatisha. Na unaonyesha baba yenu hana maana aina
yoyote.
Wewe taja magari, taja vitu vyako, lakini sisi hatuna kisaidizi cha aina yoyote, tuna jina la Yesu.
Yes.
Mwangalie nako, mwambie mchungaji hataki visaidizi.
Mchungaji hataki visaidizi.
Anataka nguvu za Kristo
Anataka nguvu za Kristo. Yes.
tu. Sina mafuta, sina chumvi, sina juisi, sina kitambaa, sina hata toilet paper sina. Nilicho nacho ndicho niwapacho. Kama Mungu ameponya wengi, basi nawapeni huyo Yesu akawavushe mapito mazito, akawavushe vita vya siri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu mmoja aseme kwa neno la mamlaka,
Kwa neno la mamlaka ninavuka.
ninavuka.
Yes. Amen.
Bwana akupe majibu mapema. Bwana akupe hatua mapema. Mama, uchungu unaenda kuondoka sasa.
Yes.
Vita vinaenda kuisha.
Yes.
Yamkini wamekupiga wewe sasa na mimi naingia sasa. Mungu anaenda kutenda kubwa. Usikae na mtu mtaabishaji. Mchawi hana hofu ya aina yoyote, atakufanya wewe uhisi yuko na wewe, lakini anakuwa kisiri.
Yoyote. Siri siri.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini?
Sumbuka. Na mizigo.
Semeni gari nachukua mizigo iko pale.
Gari inachukua mizigo iko pale.
Mwambie tupeni mizigo pale.
Tupeni mizigo pale.
Nitaibeba.
Amen.
Nitainyanyua.
Amen.
Mimi nitaenda dampo, lakini nyie mtaenda ofisini. Nyie mtaingia katikati ya neema. Mimi nitaingia na nyie kwenye shida, lakini hizo matatizo mtabeba, bali mimi nitabeba. Mchungaji yupo kwa ajili yako, bali wewe umewekwa ili uweze kuvushwa katika jina la Yesu. Nami natamka kila mwenye shida nisikie, ni wakati wa Bwana kuinua, ni wakati wa Bwana kuwatendea. Hasira ya mtu mwovu ikiendelea inaharibu zaidi. Ninaziba hizo hasira za watu waovu na watu wabaya wasipate nafasi kwenye moyo wako kuanzia sasa. Ninatamka muhitaji na ajibiwe katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema Bwana ninakukopesha,
Bwana ninakukopesha,
nitainuka na wanaohitaji
nitainuka na wanaohitaji ili unilipe.
ili unilipe. Usije ukajaribu kumwamini mtu ambaye anakaa na muovu, anakaa na mwema. Huyo mtu atakuchinja ukiwa umesimama.
Yes.
Hakikisha Yesu anasema walio vuguvugu nitawatapika. Maana yake uwe moto au uwe baridi, chagua kitu kimoja ili ujulikane uko upande gani. Hauwezi ukatumika kwa shetani na ukatumika kwa Mungu. Wana wa Mungu, ishara zitaambatana na wale waaminio.
Amen. Yes.
Haleluya.
Yes.
Lazima ishara ziambatane.
Yes.
Lazima makuu yatendeke kwa jina lako. Ukisimama mahali watu wamuone Yesu, wasikuone wewe. Haleluya. Watu wamjue Mungu uliye naye. Watu wasione tabia zako, wamjue Mungu anaishi ndani yako.
Yes.
Watu wasione udhaifu wako, wamjue Mungu mtenda maajabu.
Yes.
Watu wasione kabila lako. Yesu afiche kabila, ajitambulishe yeye.
Yes. Yes.
Yesu akijitambulisha, wewe ni wa kila mtu.
Yes.
Futa tabia za ukabila.
Yes.
Siku moja nilikuwa na mtu mmoja akasema, mimi Sedekia nilikuwa namjua sana, alikuwa mtu wa Kigoma. Nikamwambia kwani ana shida gani? Akasema hakuna mtu wa Kigoma anayekubali kushuka, uwe makini. Huduma ya mtu kama yule amefanikiwa kwa sababu anapenda kuwa juu.
Yes.
Ili uwe juu, lazimisha kuwa juu. Haleluya. Mtu mmoja aseme sitakandamizwa kwa jina la Yesu.
Sitakandamizwa kwa jina la Yesu.
Nainuka kama watu wa Kigoma.
Nainuka kama watu wa Kigoma. Yes.
Wale watu hata kama ana chochote baba, amevaa suti kama ya kwako, alafu mfukoni na makaratasi ya simu, namba za watu, lakini hataki kushushwa heshima yake. Mimi nawapenda wale watu wa Kigoma. Tuingie kwa Yesu kwa namna hiyo. Hakuna atakayeona udhaifu wangu kwa njia ya aina yoyote. Naenda kama mbarikiwa mbele za Bwana. Mtu mmoja aseme namuelewa Baba, sitamshusha heshima yake ili nionekane,
Sitamshusha heshima Ili nionekane. No, no, no.
ili nionekane. Waliokukataa dada, wakukute siku moja wanakusalimia kwa Mama Esther. Kuna mahali unatakiwa ufike mwisho. Usijaribu kuwa kote kote. Tafuta mkondo unaelekea wapi. Kama Mungu anainuliwa chemchemu, inuka chemchemu.
Yes. Yes.
Kama Mungu anainuliwa vichochoroni, nendeni vichochoroni. Lakini Mungu anasema kama ni Mungu mfuateni, kama ni Baali mfuateni, lakini tafuteni.
Hivi leo mtakaye tumikia. Asitokee mtu anayekufundisha kuitukana chemchemu hii. Imekutoa mahali ambapo utakuja kufa. Heshimu huduma hii, heshimu madhabahu hii.
Yes.
Marafiki mwakuta chemchemu, mtachania chemchemu, huduma hii itabaki. Isipokusaidia wewe, itamsaidia Gilo, itamsaidia yule kijana wako. Acha, ficha jina lako, ifiche mbavuni mwa Bwana. Acha kujitoa katika ulinzi, usijitoe kwenye ulinzi. Mchungaji akisimama anawakilisha mbingu, akionekana mchungaji, mbingu inatoa ushirikiano. Natamka leo, piga kelele, sema urafiki tumekuta chemchemi.
Urafiki tumekuta chemchemi.
Urafiki wako uishie nyumbani kwako, Kwa Yesu tu wahitaji.
Urafiki wako uishie nyumbani kwangu. Kwa Yesu tu wahitaji.
Bila chemchemi usingemjua Mabariki. Jana kati mama anasema nitatoa lori la kokoto na 30,000 akatoa. Nikasema mama huyu ametia katika hazina kuliko wengine.
Amen. Yes.
Huyu mama na katibu